Katika video hii tuna maswali mawili. Swali la kwanza ni la dondoo, la pili ni la mjadala. Na dondoo lenyewe ni siku zote hizo ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu? Eleza muktadha wa dondoo hii. Hilo ni swali la A. Swali la B, tambua mbinu mbili za lugha katika dondoo. Swali la C, eleza sifa za msemaji katika dondoo hii. Swali la D, jadili umuhimu wa mandhari ya dondoo hii katika kujenga riwaya ya Nguu za Jadi. Swali la pili, matatizo mengi yanayozikumba nchi za Kiafrika yametokana na uongozi mbaya. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Alama 20. Tuanze na swali la kwanza. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili. Huu ni uzungumzi nafsi wa Mangwasha, na Mangwasha anamrejelea Mrima, na mahali alipo Mangwasha ni kanisani, na hii ni baada ya Mangwasha kupata barua aliyoandikiwa Mrima ni kimada wake. Swali la B, tambua mbinu mbili za lugha katika dondoo. Mbinu ya kwanza ni jazanda, ambayo ulikuwa unachezeshwa kayamba. Mbinu ya pili ni swali la balagha, kuna Osama kuliko huyu? Swali la cha, eleza sifa za msemaji katika dondoo. Msemaji kama tulivyosema ni Mangwasha, na katika sifa zake ni jasiri, ambapo anaandamana na Lonare, Sauni na wengine kumsaka mumewe Majani pale palipojulikana kuwa hatari. Katika sifa za Mangwasha pia ni mwenye matumaini, ambapo anapochomewa nyumba yake pamoja na wenyeji wa Matango havunjiki moyo, bali anakuwa na tumaini. Katika sifa zake pia ni mzalendo na anajali sana mustakabali wa nchi ya Matuo, hasa pale anapoona watoto na vijana wakiteseka bila matunzo mema ya wazazi wao au hata ajira. Sifa nyingine ya Mangwasha ni mvumilivu, na anavumilia dharau na matusi ya Chifu Mshabaha anapokuwa kazini, ambapo Chifu Mshabaha anamwambia Waketwa hawana akili hata ya kuchagua wachumba. Katika sifa za Mangwasha pia amejikomboa kimawazo, ambapo anapinga kauli za Mbungulu kwamba azingatie yale aliyofunzwa na kungwi na kwamba asithubutu kumfuata mumewe katika starehe zake. Pia Mangwasha ni mchapakazi, ambapo alifanya kazi zote alizopewa na chifu bila manung'uniko na kufanya hata zile zilizopaswa kufanywa na Topasi. Pia ni mtetezi wa haki, ambapo anatetea haki za Waketwa kutokana na kuchomewa nyumba zao na kunyang'anywa ardhi yao. Pia ni mwenye upendo na anaonyesha upendo kwa watoto na vijana wa mitaani pale anapozungumza nao na kuwapa ushauri. Swali la D, jadili umuhimu wa mandhari ya dondoo hii katika kujenga riwaya ya Nguu za Jadi. Mandhari hili dondoo ni kanisani, na katika umuhimu wake ni kuwa yanajenga mgogoro, ambapo mgogoro wa kisiasa baina ya Waketwa na Wakule uliosababisha Waketwa kufurushwa makwao unadhihirika. Pia yanajenga ploti, ambapo tunagundua kuwa Mangwasha alikuwa na mume ambaye alimtelekeza pamoja na watoto wao. Pia yanajenga maudhui ya ukabila uliopo nchini Matuo, ambapo Waketwa tu ndio wanaochomewa nyumba zao. Pia yanachimuza maudhui ya uongozi mbaya katika nchi ya Matuo, ambapo viongozi wa kule walihusika katika mpango wa kuchomea Waketwa nyumba zao. Pia yanachimuza maudhui ya ufisadi, ambapo Chifu Mshabaha ameongwa na badala ya kutetea Waketwa ambao yeye ndiye chifu wao, anahusika katika kuwachomea nyumba zao. Pia yanajenga sifa za Mangwasha kama mhusika mwenye bidii, ambapo tunaiona bidii ya Mangwasha katika kuwatafutia wanawe. Pia yanajenga sifa za Mrima kama mtu asiyewajibika, ambapo Mrima ametelekeza familia yake. Pia mandhari haya yanajenga mtiririko wa vitushi katika riwaya.
Swali la pili, matatizo mengi yanayozikumba nchi za Kiafrika yametokana na uongozi mbaya. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Kwanza kabisa uongozi mbaya serikalini unaonekana kupitia kwa Mtemi Lesulia ambaye alitawala kimabavu. Kauli alizotoa Mtemi Lesulia zilichukuliwa kama sheria za nchi. Hoja nyingine ni kuwa Mtemi Lesulia anaogopewa na raia wake, na Mrima anamkanya mkewe asijaribu kukutana na Mtemi kwani si mtu mzuri, na raia walimuogopa. Mtawala hapaswi kuogopewa na raia wake bali kuheshimiwa. Hoja nyingine ni kuwa Mtemi Lesulia anashirikiana na Wakule kuwanyanyasa raia wa Ketwa kwa kuwachomea makazi yao, na hii ni ishara ya uongozi mbaya wa kutenga na kubagua kabila fulani kwa sababu ya ubinafsi unaotokana na siasa za ubaguzi na chuki. Hoja nyingine ni kuwa Chifu Mshabaha anamnyanyasa Mangwasha kazini na hajali kazi nyingi Mangwasha anazotekeleza katika afisi yake. Hoja nyingine ni kuwa kuna uteuzi mbaya wa viongozi katika serikali ya Mtemi Lesulia, ambapo Sagilu anapewa cheo kikubwa lakini kinamfaidi yeye binafsi. Hoja nyingine ni kuwa viongozi wa nchi wanaruhusu matendo maovu kama vile ufisadi na uporaji wa rasilimali ya umma kushamiri. Na Chifu Mshabaha ni kielelezo cha viongozi hawa, kwani anaruhusu nyumba za Waketwa kuteketezwa. Serikali haina mipango yoyote ya kuimarisha ajira kwa vijana wanaohitimu katika shule na vyuo, wala kuweka mikakati ya kuwakinga dhidi ya dhoruba za maisha. Na wasichana wadogo wanahangaika mijini huku wakizalishwa wakiwa na umri mdogo, na vijana wa kiume wakihangaika mijini bila ajira. Na hii yote ni kwa sababu ya serikali kukosa mipango ya kuimarisha maisha yao. Hoja nyingine ni kuwa licha ya Mtemi Lesulia kushinda kiti cha mtemi wa nchi mara mbili, hakubadilisha sera za uongozi wala kuweka mikakati ya kushughulikia ukosefu wa ajira na kuimarisha uchumi au kutokomeza ufisadi nchini. Hoja nyingine ni kuwa serikali ya Mtemi Lesulia inawaajiri walimu na madaktari wasiohitimu, huku vijana waliohitimu wakikosa ajira. Wataalamu wasiohitimu vyema kama vile marubani na manahodha wanasababisha maafa. Hoja nyingine ni kuwa Mtemi Lesulia anashirikiana na wezi wa mali ya umma kuipoka nchi. Na Mtemi Lesulia anamwambia Sagilu kuwa ahakikishe jalada la ardhi halipatikani anaposhirikiana naye kuwapoka Waketwa ardhi yao. Hoja nyingine ni kuwa Mtemi Lesulia hakujua maana ya uongozi kwa raia wake. Nyenzo za uongozi wa nchi tunaona zikimilikiwa na matajiri wachache wanaoshabikia wizi wa mali ya umma.